Kimumu area in the county of Uasin Gishu, we meet Joseph Kimemia. The untaught tire artisan says it took him a very short time to design and make an item out of worn-out tires. Kimemia has preoccupied himself in the creative endeavors, making a living by selling chairs, sofas, tables, all made of tires.
Nikichukua used tyres nakuja zingine nakuanga nimekatiwa na zingine situmiangi nikiwa nimekatiwa. So kitu ya kwanza nakujanga naziosha. Nikiziosha ndani ili zingine juu zinakuanga na matope ili zishike rangi ili zianze kushine. So naziosha, then naenda kwa hardwares nanunua vioo. After nikinunua kioo nakuja nazifanya fitting. After kufanya fitting niko na mashine ya kukata ikuwe circle. Kuna wengine hawatakangi circle, wanataka ikuwe rectangle. Najikatia kioo. The third step ni nakuja nashikanisha tires kama hizi mbili na drill, alafu nafunga na screws ndani.
Amidst the advent of the climate change, the world is facing unpredicted weather patterns. Kimemia intends to conserve the environment.
Tukipanda miti tuache kukatakata venye watu wanaingia kwa forestry, wanaenda wanakata, wengine wanachoma makaa. Wakitumia hizi products za tires ni vitu mzuri sana instead ya kukata miti, because miti ndio inatupea mvua.
Uses spray paint because of its all-weather nature. Depending on the design and the type of furniture, glass, wood, or cushions materials may be used.
Mwezi mzuri huwa napata almost 20K. Kukiwa kubaya sana, ikiwa chini huwa napata 5K. Hizi pesa huwa zinanisaidia kulipia watoto school fees, kulipa rent ya nyumba na kupea watoto chakula nyumbani.
He says his fulfillment is when he met President William Samoei Ruto during the campaigns. Ruto, the DP then, paid for the table. However, he failed to collect it because of the intense campaign period.
His Excellency President William Ruto, nakuomba tu utembee hapa kwangu, ukuje nikupee hii kiti yako ambayo ulinilipa. At least niache kukaa kama niko na deni yako, na nitafurahia sana ukinitembelea.
Like any other business, Kimemia has had his fair share of challenges.
Sina capital ya kutosha ya kupata certain space yenye ninaweza kuwa nikilipia, because nikienda kuhire mahali niweke hizi products inakuwa costly sana, because wakikuitisha kama ukienda kuchukua kama showroom wanakuambia lazima uweke 40,000, alafu utakuwa ukilipa 20,000 per month. So nikaona naweza risk because product zangu hazijajulikana sana.
Although his business is still struggling, Kimemia says the sky is the limit. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.